Habari mtazamaji wa AKIC Online TV, hii ni Coming Soon. Leo hii tuko maeneo ya Yombo kwa Limboa. Tumekuja hapa kuzungumza na wadau ambao wanajiandaa kwenda kuangalia vipindi vya AKIC Online TV ambavyo vinaenda kuanza hivi karibuni. Utakuwa nami Ami Shamte, the big brother, or you may call me Dad. Let's go to the interview tukazungumze na wadau tuwasikie wao kama wamejipangaje kuhusiana na vipindi ambavyo vinaenda kuanza ndani ya TV yetu hivi karibuni. Brother, vipi?
Safi, nakuaje bro?
Kama kawaida?
Kama kawaida ndugu.
Mishe vipi?
Fresh ndugu yangu.
Naona mzee umetulia. Bwana, AKIC Online TV inakuja kuanza na vipindi. Ushanifahamu. Wewe kama mdau wa AKIC Online TV umejiandaje kupokea vipindi?
Dai bwana, mimi nimejiandaa vizuri sana yani. Tena nakisubiri kwa hamu yani.
Kipindi gani ambacho wewe labda unakisubiri kwa hamu kukiangalia?
Da, mimi mwenyewe Muislamu lakini nakipenda kile kipindi fulani cha dini kile, kona shehe, ila na kile kingine da.
Kona ya shehe hicho. Afya yako okay?
Afya yangu nayo muhimu afya yangu.
Kabisa.
Nacho kizuri kujua afya.
Kabisa.
Au nimekosea?
Kabisa kabisa. Sasa unawashauri nini wadau kuhusiana na vipindi ambavyo vinaenda kuanza? Nini wafanye?
Bwana, mimi ninavyowashauri wadau wajipange yani. Tena wajipange kuhusu hivyo vipindi yani. Wajipange yani, wajipange. Kama mimi niko na shehe, bwana, niko lazi hata kuacha bukubuku yani. Nikisubiri hicho kipindi nikakiangalie.
Au sio? Pamoja sana. Bwana, bado nipo ndani ya Yombo hapa katika hospitali hii ya Malawi. Nimekuja kuzungumza na wadau mbalimbali ambao tupo nao katika kijiwe hiki cha bodaboda, jinsi gani walivyopokea vipindi vyetu. Na hapa nipo na baadhi ya mabraza, naona wamekaa wamechill hapa, nao tuwasikilize kama wadau wetu wamejiandaje kupokea vipindi ambavyo vinaenda kwanza ndani ya AKIC Online TV. Brother, mambo vipi?
Kama vipi kaka?
Fresh, inakuwaje?
Shwari mishe vipi?
Fresh, majina yako?
Anwar Shabani.
Anwar Shabani. Bwana brother, sisi tunaenda kuanza vipindi ndani ya channel yetu ya AKIC Online TV. Ukiwa kama mdau wa AKIC Online TV, unawaambiaje raia?
Naambia vipindi vizuri. Vipindi vizuri sana.
Ndio.
Wakae tayari.
Kabisa.
Fuatilie make kuna vipindi vizuri kama kuna Shehe, kuna mtaa kwa mtaa, kuna afya yangu.
Ndio. Ndio.
Sawa, vipindi vizuri sana, vifuatilie, vinafundisha.
Sawa sawa.
Yeah.
Shehe, salamu alaykum.
Salama, heri kabisa.
Kwema kabisa. Bwana, sisi tunaenda kuanza vipindi ndani ya AKIC Online TV. Wewe kama mdau wa AKIC umejiandaje kuipokea vipindi?
Mimi kwanza nimejiandaa haswa kwenye hiyo kona ya shehe, kwa sababu lengo langu mimi kukiona katika hicho kipindi ili kuweza kukuza imani yangu iweze kukua zaidi, kwa sababu dunia sasa hivi imebadilika, imekuwa ndivyo sivyo.
Ndio. Kabisa. Ndio.
So yani nakisubiri kwa hamu zaidi ili niweze kuelimika, sababu hiyo kona ya shehe inatufunza.
Kabisa.
Kama mfano mimi Muislamu nanifunza kupata ibra ili kuweza kuinua imani yangu kwa sawa sawa.
Kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo kijayo inshallah tutakifuatilia hicho kipindi kwa uwezo wake.
Kabisa kabisa. Asante sana Sheikh. Bwana brother, neno gani la kuambia watazamaji wetu wa AKIC Online TV?
Nawaambia kwa wakae tayari kwa kipindi hivi vinavyokuja ni vizuri sana, wajiandae. Vinafundisha, vinaelimisha hilo.
Na wale ambao hawajasubscribe wa subscribe, au sio?
Subscribe.
Ili wawe wa kwanza kupata matokeo yetu.
Yeah.
Bwana, nilikuwa hapa ndani ya kijiwe hiki cha bodaboda Yombo, na wameweza kuwasikia wadau wale jinsi gani wamejiandaa kuviangalia vipindi. Shekhe wangu anasema amejiandaa na anasubiri kwa hamu kona ya shekhe, lakini brother hapa anasema ile mtaa kwa mtaa bwana anaisubiri sana. Lakini brother wangu wa mwanzo kabisa kuongea naye pia akasema ana hamu sana kona ya shekhe na afya yako. Ulikuwa nami Ami Shamte, the big brother, or you may call me Daddy from AKIC Online TV. Thanks so much. In coming soon. Tumemalizia hapa, lakini tumemaliza hapa tunaenda kwingine, au sio bwana? Hapo hapo ulipo, kama hujasubscribe, subscribe, like, comment and share. Asante sana.